Ajili ya internet wamekuwekea pale, lakini ni kifurushi kimoja. Sasa sikiliza, katika kifurushi cha kumpenda Yesu, ukiamua kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, ukampenda Mungu, ndani yake kwenye hicho kifurushi kuna uponyaji wa magonjwa. Ndani ya hicho kifurushi kuna miujiza inaweza ikakutokea, ikawa inatokea na kutokea na kutokea na kutokea. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana ni kifurushi kimoja, na hii ndio amri iliyo kuu. Lakini leo sivyo. Sivyo, watu hawapendi Mungu kwa mioyo yote yote, hawapendi kwa akili zote, wanapenda kidogo. Acha twende kanisani. Acha tukajaribu kwa warokore. Tumesikia kuna Boaz pale, acha niende pale. Hiyo sio yenyewe. La kwanza, mpende Mungu. Haleluya. Ukimpenda Mungu itaonyesha tu kwenye tabia zako, wala hautasukumwa kwenda kanisani, wala hautasukumwa mpaka redio itangaze, wala hautasubiri. Vitu vingi ambavyo tumefundisha hautasubiri usukumwe. Utampenda Mungu, utahudhuria ibada zote, wewe na Biblia, wewe na mafundisho ya neno la Mungu, utashika na utatembea kwenye neno la Mungu, na ukifanya hivyo